Unajua ni tajiri? Wewe ni mzaliwa wa kwanza?
Wa pili kwa kiume.
Eh?
Wa pili kwa watoto wa kiume.
Pili kwa kiume.
Ndio.
Wewe ndio umebeba heshima ya familia kama Daudi. Wewe usipofanikiwa, familia itafanikiwa. Maisha yako hayana mwelekeo. Walichofanya maadui hawa keza kwa mke wako, wakakaa kitu kwenye tumbo lake. Kwa hiyo wanatumia damu yake kufunga maisha yako. Utajiri wako umezuiliwa na una uchungu na familia, lakini hakuna kinachokupa, hakuna kitu napanga kifanikiwe. Come out! Nishike chini ya kitovu chake. Nishike mikono yake. Mikono yake itawaka moto. Yuko mtu amekamata mikono yake. Kamata tu mikono yake. Kuna nguvu naachilia. Kuna nguvu naachilia. Wewe uliyekamata mikono ya mwanaume, nasema wachie. Nasema wachie. Nasema wachie. Nasema wachie. Ya, wewe umekaa kwa mke wako, umekaa kwake, nasema wachie kwa mke, wachie kwa mme. Haraka sana, kusanyeni vitu vyenu. Kusanya vitu vyako. Kusanya vitu vyako. Kila mtu aseme fire. Sema fire. Sema kila madhabahu inakufa leo, inaharibika leo, inaharibika leo. Alikomweka mwanamume huyo, alipomweka mke wake, nasema moto unawaka. Nasema moto unawaka. Sema fire. Nini? Nisikie kuna utosi wa kichwa mwanaume. Nisikie tu. Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Mwangalie mume wake. Wanarudi walikotoka. Nisikie kwenye paji la uso tu, kwenye uso wake. Naondoa kila mauti na kila kibali iliyoibiwa. Ihame sasa hivi. Ndio, mwachie miguu yake ya mamlaka. Mwachie miguu yake ya mamlaka. Heshima mlioiba. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Weka mikono yako kusema leo natoka kwenye mateso. Sitabaki kama nilivyo. Kwa jina la Yesu. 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 Nataka uachie vitu. Leta. Leta. Moja. Achia vitu vya mwanamke na mume wake. Angalia mkono wake umeshaamka. Sasa wewe umekaa kwa kizazi cha mwanamke ndio madhabahu yako. Achia. Eh?
Nikikupa
utapata wapi? Kwani ulipatia wapi?
Kwake.
Eh?
Kwake.
Kwake wapi? Ulipataje? Ulitumia njia gani kumfunga?
Nilichukua damu yake.
Kama una shida ya kuumwa tumbo, shika chini ya kitovu chako. Leta mkono, fanya mikono yako hivi. Fanya, unganisha hivi. Roho iliyokuwa ndani yako imetoka. Ninakupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Nakupaka mafuta ya Roho. Naomba kila mtu, nataka leo nikutamkie tu anointing katika mikono yako. Ni siku ya kufungua mikono ya watu na miguu ya watu. Nakutamkia mafuta katika mikono yako. Tangu leo kila ahadi, jana nimekuambia kuna ahadi nyingi, na juzi nimekuambia unaibiwa vitu vingi alafu havitimii. Na mke wako ndo amefungwa hivi. Kile wapiga na mke wako. Sasa nakutamkia ahadi hizi zikatimie.
Kibali chako kikang'ae, pokea anointing. Na kwa sababu roho iliyokuwa ndani yako imetoka, na kutamkia mamlaka roho iliyokaa kwa mke wako kama madhabahu, kamwekea mke wako kwenye mikono, kwenye tumbo lake. Sio mkeo, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. We, niangalie, niangalie, una nyota, niangalie, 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 niangalie mimi. Kila mtu weka, nitapita kugusa mikono yenu, nitapita kugusa mikono yenu, wala usijali kama mbona kuna watu wanaogopa. Nitapita kugusa mikono yenu. Kuna kitu tu nitaweka kwenye mikono yenu, na mafuta tu nitakupaka katika mikono. Sina mafuta ya nani, na mafuta ya Roho Mtakatifu na niliyopewa na Yesu. Unaona kwenye mikono ya huyu, unaona aliyofunga huyu ana nyota za biashara, ana nyota za mafanikio, lakini wameshafungishwa kufanikiwa kwa mume wake. Huyo ni yeye. Weka tu mikono yako juu. Kwani unaogopa nini? Weka tu mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. The mighty Jesus. Weka, mbona weke mikono juu? Ngoja nipite kwa watu fulani hapa, maana kuna wengine sio wanaogopa. Wewe ondoa jeneza. Huyu mbona anapangiwa kifo huyu? Haya. We, ondoa jeneza chumbani kwake. Mume wake anaitwa nani huyu mama? Mume wake, jina la mume wake kamili. Eh? Frankie. Kuna madhabahu makubwa sana. We, niangalie mimi. Hebu geuza, geuza, geuza. We, nakuua. Nakuua haraka. Huyu mama anatakiwa kufa eti. Eh? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Come out! Funga virago. Nishikie ile pete. Nishikie. Weka mikono juu. Mighty Jesus. Kilichozuiliwa kinakwenda kuachiliwa. Shika tu. Mbona watu wanaogopa? Kwa nini? Eh? Mbona unaficha mikono? Eh? Kwa nini unaficha mikono? Baba njoo. Niachana na watu. Umetokea wapi umesema?
Dar es Salaam.
Una watoto? Wako wapi? Mke wako anafanya nini sasa? Nesi. Umezuiliwa. Ulikuwa unaenda vizuri, lakini ukapandishwa kwenye mlima na huo mlima ikakuzuia. Kinachotokea, kuna mambo unafanya hauoni upenyo. Una struggle kutumia nguvu nyingi.
Kweli.
Na kilichotokea wakakupaka roho ya kutoonekana. Kwa hiyo unafanya vitu vya thamani lakini havina kibali.
Ni kweli.
Unatumia nguvu nyingi. Mkeo huyu kichwa kiko kati yako na yeye.
Ni kweli.
Eh?
Kweli.
Kiko kati yako na yeye.
Ndio.
Uko kwenye ndoa, lakini kama uko kwenye ndoa, unaishi kwenye ndoa, una mke, lakini sioni thamani ya ndoa yako. Si kama leo nikisema hiyo, na nileo vizuri.
Ni kweli. Naelewa.
Eh? Mke wako ni nesi, uko naye, lakini kama sijui nisemeje, unielewe, haufaidi matunda ya mkeo.
Kweli.
Upo naye, lakini ile neema ya mkeo hufaidi, japo ni mzazi mwenzako.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Ni kweli una struggle kama uko mtu ambao uko jangwani.
Ni kweli.
Unaomba sana, unalia sana, lakini kama kilio chako hakisikilizwi.
Kweli. Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Wakati mwingine sijui nikwambiaje, unawaza mpaka kichwa kinauma. Kuna kitu kimefanyika ukazuiliwa usikutane na baraka zako.
Kweli.
Kilichofanyika, neema yako ikaondolewa.
Ni kweli kabisa nabii. Mimi hapa pia ni mwanasheria, lakini kuna wakati fulani kazi zilizuiliwa kabisa kiasi kwamba sarakasi.
Nasema hivi, kuna neema ulikuwa unaenda hivi, Lakini ghafla ikawekwa mlima hivi. Yaani maana yake mlima unaoona ulikuwa kuna neema unatembelea, ulikuwa na hali fulani ya utambarare, maisha fulani mazuri uliishi hapa, lakini ilifika mahali ikasimamisha kitu hivi.
Ni kweli.
Kilichofanywa, kuna neema imeondolewa kwako.
Ni kweli nilikuwa napata kazi za milioni 5, za milioni 5, milioni 3, lakini toka miaka 2 sasa hivi kazi zimefunga kabisa.
Ulikuwa unapata kazi? Hauoni hata chochote.
Sioni kabisa chochote. Ila nilivyohudhuria kongamano hili ndo nimeshangaa sasa nimeanza kuitiwa kazi Dar es Salaam.
Wewe ulipohudhuria juzi. Hebu rudia tena. Ayayayayayaya. Chapa makofi kwa Bwana. Chapa makofi kwa Bwana. Ninatabiri kinabii kongamano hili halitakuja bure. Kuna kitu Bwana anafanya kwako. Unasema
Nilipoanza kuhudhuria kongamano hili toka
juzi.
juzi, jana nimehudhuria. Niliporudi hapo nilipofikia, nimeitiwa kazi Dar es Salaam ya milioni 2.
Wangapi wanaamini mwezi huu siku 90 ni siku za kuitiwa mambo ya baraka?
Amina.
Okay. Unashangaa umeshaitiwa kazi.
Nimeshaitiwa kazi. Maana nimesomea mambo ya sheria na nina experience na masuala ya ardhi, traffic case, duplication viwanja, lakini kesi zote zilikuwa zimefunga.
Kila kitu kimefungwa.
Kimefungwa.
Je, nafikiri jana nilisimama nikakwambia kuna kitu nakutamkia.
Ndiyo.
Nilikutamkia nakwambia naitamkia neema fulani.
Nimeshangaa niliporudi nyumbani nimetoa kazi ya milioni 2.
Hayo makofi sio ya kwako, mpe Jehova yawe makofi. Mpe Jehova yawe makofi. Nataka nipite katikati ya watu, watu wanaogopa wanafanya hivi mikono. Why? Basi sipiti tena. Sipiti tena. Sipiti tena. Nikisogea mtu anafanya hivi. Naona mtu hivi. Sasa sijajua mimi na Musi. Jamani mimi nipite kwenu? Huko wana shida eh? Hapa wana nipite huko. Ngoja kwanza. Kumbe ni mwanasheria. Kumbe ni mwanasheria. Angalia jana alikaa pale. Nilikuwa pale. Nikasemaje? Nilikuwa naongea kiutani. Nikasema kuna mambo lakini kuanzia sasa. Unakumbuka nilivyokuambia?
Kweli.
Tena nampenda na heshima. Sio unaongea na mtu anakaa. Nilipomtamkia akanyanyuka akafanya, nikamwambia tamka. Niliachilia kitu hapa hapo. Ikaingia kwake. Anasema ametoka hapa kule. Ay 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 ay. Angalia mnafiki umelala. Ninatabiri kinabii kama imetokea kwake hata kwako. Kirahisi rahisi tu. Lakini huku ndani ilienda kitu. Anafika anasema, unasema ulipotoka
Nilipotoka hapa nimetoa kazi ya milioni 2. Ni traffic case. Na mimi na experience na masuala hayo. Yaani hata kama umeua kabisa, tuna uwezo wa kukutetea mpaka nikakutoa. Lakini kazi kwa zimefunga kabisa.
Zimefungwa kabisa.
Jana ndo nimeanza kuitoa kazi ya milioni 2.
Jana ulipokanyaga hapa. Nakumbuka alipotusikiliza kwenye radio. Radio nimeuleta. Sijamleta mimi, ni mwimbaji pia. Si mnakumbuka jamani? Si aliimba juzi vizuri mkabarikiwa? Ya, sema basi amina kama unanielewa. Akanisikiliza kwenye radio, akanitumia message. Mimi naitwa fulani, natokea Dar, nimesikia tangazo kwenye radio. Mimi naomba tu nije kuimba. Naomba tu nije kunipatie tu nafasi nifanyeje? Nauli ni ya kwako, kila kitu ni nani? Ninaamini nikifika pale, kutokana nilichosikia kwenye redio, nikifika pale sitarudi kama nilivyokuja. Amepokea hajapokea? Amepokea hajapokea? Na wewe pia nakutamkia pokea in Jesus name. Miaka mingapi
Miaka 6 sasa hivi nilikuwa sipati kazi kabisa.
Kabisa.
Na mimi yani na experience na makesi vizuri.
Una experience ya kila kitu. Na wewe ni mwimbaji tena.
Ni pia ni mwimbaji, pia ni mchungaji na kanisa dogo kule Dar es Salaam, kanisa la EAGT.
Yo.
Lakini kila kitu kilikuwa kimefunga.
Sasa unaona nimfungulie milango yote. Niachilie mafuta.
Nasema hivi, umeondolewa neema. Nilikuwa nakwambia hivi, neema yako imeondolewa. Hii hapa ikatolewa ikawekwa hivi. Kilichotokea ukapau, yani ukapauka. Yaani kimwili unaonekana mtu lakini umepauka. Hakuna mtu anakuona.
Ni kweli kabisa.
Hakuna mtu anakuona. Uzuri moja tu, hatujakaa na wewe, unifahamu, unijui.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli sikufahamu.
Ni mara yako ya kuja. Jana nikakwambia kuna vitu nikasema, lakini kuanzia leo kuna neema inafanyika na neema imefanyika.
Amen. Amen, imefanyika kabisa.
Pesa imetokea. Unasafiri lini?
Nasafiri kesho.
Milioni 2 tayari ndani ya miaka 6.
Milioni 2. Tayari naenda kuweka mkataba nao ili waweze kunilipa.
Hebu mwambie mwenzako, wewe unajenga mazoea hapa. Wenzako wanakuja wanaondoka. Wanafanyaje? Wanaondoka. Sasa nataka nikutamkie, nafungua njia zako.
Amen.
Huu mlima uliokuwekea hivi na ilaza hivi, utatembea tambarare.
Amen. Amen.
Ukamiliki vitu vya heshima. Ninakutamkia in Jesus name. Tangu leo. Nafungua pia utumishi wako. Mighty Jesus. Imekuwa. Sogeza tena. Sogeza. Baba, nampaka mafuta. Hujawahi kupenya. Umezeeshwa. Hakuna kuzeeshwa. Jesus. Sogeza ya tatu. Baba, kilio chake kimefika mwisho. Angalia, na kuunganisha na watu watatu watakutangaza kwa spidi. 1, 2, 3. Mighty Jesus. Sogeza tena, sogeza, kuna kitu nakiona. Na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Kuanzia leo utahadisia habari ya hii madhabahu na Yesu alichokutendea kwenye madhabahu. Historia yako nimeibatilisha na kubatilisha. 1, 2. Wazi. Mighty Jesus. Imekuwa. Imekuwa. Neema niliyoachilia, nisiachilie yote, inatosha hiyo. Utaiona, utaishuhudia. Utarudi hapa matunda makubwa na kuondolea watu wabaya na kukutanisha na watu wema. Imekuwa katika jina la Yesu. Sema amen. Basi kwa sababu nataka nipite, mnataka kukimbia, nyanyuka nikutamkie baraka uende nyumbani. Imeisha. Ndio tumaliza kongamano hili leo jamani. Ndio tusiombe sana. Nimechoka, jana nimechoka. Wangapi jana walikuwepo? Yaani kama leo nalazimisha. Yaani leo, yaani nikiongea hata nasikia kiuno inauma. Nikiongea kiuno yaani kinauma. No, naomba mnisamee na mimi leo. Si sawa? Baba Lavu. Jamani, wanasemaje? Hamkuwepo? Hamkuwepo? Wangapi wakuwepo jana? Mtajiri na roho zenu. Wangapi wameleta bahasha na hawajatoa? Asante.
Ni furaha, siku za mateso yangu zinahesabika, siku za magonjwa yangu zinahesabika, itakuwa ni kufumba na kufumbua.
Yes.
Wakati wa mapito unatisha, ni kipindi cha simanzi na upweke. Hata ndugu wa karibu waliokupenda watatangaza wamekutenga na familia. Kipindi cha mapito ni cha kushushwa toka utukufu wako mpaka chini. Wataanzisha vicheko kukudharau, wengine yamkini wapendwa. Mapito si mkate wa ngurubeni, ungekuwa mkate ningekugawia.
Amen. Shangilie Yesu jamani. Hallelujah.
Ni mazito kama mchanga wa bahari. Oh, Yesu, uyapime mateso yangu kwenye mzani, bila wewe sitoweza kuvuka. Ni mazito kama mchanga wa bahari. Tangaza vibaya mapito yangu, uzidi kutangaza maradufu. Mungu amewaweka kuwa spika ya kutangaza baraka zangu zijazo. Walitangaza Yusufu amekufa, kauawa na mnyama porini. Yakobo akaanza kulia, akaweka msiba na matanga. Siku za kuinuliwa kwa Yusufu, walimwendea Yakobo kutangaza, tumemuona Yusufu Misri, tena ni waziri nzima.
Ukibarikiwa unaweza ukapanda mbegu yako.
Waziri habari alitangaza, Wayahudi wote wauawe. Kikao cha Esita kilipokwisha, Hamani alitangaza ameshindwa. Walitangaza nimekufa na
Lakini leo hii fedha ninatoka kwangu mimi na kurudishia wewe heshima ya mamlaka. Tangu leo umaskini kwako itakuwa historia. Fedha hii inatoka kwenye madhabahu, kila mahali utakapokanyaga baraka zimiminike kwako. Nimekuchipusha ukawe mtu wa tofauti. Kipawa chako pia nimeking'arisha. Mimi nimekupenda. Ninaomba kila kongamano tukifanya tumwalike. Kung'ara kwake kunaanza hapa tangu leo. Yesu, makofi kama unabarikiwa. Mwezi wa 12 tumpate hapa kwenye madhabahu. Nguvu ya Mungu imeingia ndani yake, amevuka. Ameshavuka. Sio mwenzako huyu unayemwona sasa. Sio mwenzako tena. Okota utajiri wako baba, okota utajiri wako. Okota utajiri wako. Imekuwa. Nyanyuka nikutamkie baraka. Baba, natamka, sema amen. Nyosha mikono kupokea baraka. Natamka kongamano hili limekuja kwa niaba yako. Maneno yaliyo kwako wewe mwenyewe, kwa uzao wako, nakataa tangu sasa. Natamka kibali chako, nyota yako, vitu vyako vilivyozuiliwa vikaachiliwe kuanzia sasa. Mikono yako haitakuwa mikono ya kawaida. Siku ya leo ni siku ambayo unajiungamanisha na madhabahu, kuweka agano na neno lako likasimama kwenye madhabahu, na ahadi ya Mungu ikatamia maneno yako kwamba miezi 6 ijayo umefunga mkataba. Hakuna atakayemdondosha mume wako, hakuna atakayedondosha uzao wako, hakuna atakayedondosha biashara yako, hakuna atakayekuzuia. Na damu kama mateso hayatakuwepo. Kuanzia leo nimechora mstari mwekundu. Maadui waliokuzoea hawatavuka huo mstari. Nimekuvukisha ng'ambo ya pili. Kamiliki katika jina la Yesu. Kuanzia leo, aliyetangaza kifo chako, aliyetangaza utavuka bahari ya Shamu, namtangazia Farao, wewe kwenye bahari ya Shamu leo, leo nawazika maadui zako. Sema wanazikwa. Nakwambia ndivyo itakavyo. Kuanzia leo, kanisa la Alfa na Omega hawatabaki masikini, hawatabaki masikini, hawatabaki masikini. Miezi 6 ijayo, kama ulikuwa level ya baskeli, pokea upako wa kupanda level ya pikipiki. Ulikuwa level ya pikipiki, pokea upako wa kupanda level ya gari. Ulikuwa level ya kupangisha, natamka leo, panda level ya kununua ploti yako. Ulikuwa level ya kupangisha nyumba, sema amina. Nakutamkia, enda level ya kuwa na ploti. Ulikuwa huna afya, natamka, enda level ya afya katika jina la Yesu aliye hai. Imekuwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Chini kwenda juu,